Hello mpenzi mtazamaji wa channel ya Sir Wilson. Leo niko hapa garden. Kama unavyoona nipo garden hapa. Leo ni siku ya nne kama unafuatilia vizuri tangu ile siku ya kwanza ya tarehe 1. Tulisia mbegu zetu hapa. Tulianza tangu mwanzo na tulianza kwa kuonyesha tukiwa tunafanya maandalizi ya vitalu tukikatua, lakini pia jinsi ambavyo tulikuwa tukisia mbegu zetu. Ukifuatilia episodi za mwanzo kabisa, ya kwanza, ya pili na ile ya tatu. Sasa hizi zinaendelea episodi zingine kuonyesha kwamba nini kinachoendelea hapa garden. Hii ni jioni jioni, ndio maana unaona mwanga kidogo uko na shida fulani. Lakini lengo langu kubwa leo kukuonyesha kwamba mbegu zimeanza kuota. Hiyo ndio lengo langu kubwa kabisa, kwamba mbegu zimeanza kuota. Sasa ili niweze kukuonyesha kwamba mbegu zimeanza kuota, nataka uone kabisa kabisa. Haya, ukiangalia kwenye hili tuta hapa vizuri sana, utaona mbegu zimeanza kuota kama unavyoona hapa. Kuna mbegu hizi zimeanza kuota. Ukiangalia hapo utaziona vizuri sana. Lakini pia bado ukija hapa mbegu hizi zimeanza kuota. Lengo langu leo kubwa ni hili tu, kukuonyesha kwamba mbegu zimeanza kuota katika matuta yetu. Tukija tena kumbuka tunaendelea kumwagilia, tunaendelea kumwagilia. Hapa tulikuwa na hizi hoho kama unavyoona ni hoho hizi hapa. Hiki ni kitalu cha hoho ambacho kama unavyoona tunaendelea kumwagilia hiki hapa. Kwa hiyo na zenyewe zimeanza kuota kama unavyoona, zimeanza kuota zote, zimeanza kuota kama unavyoona, tunaendelea kumwagilia. Kwa hiyo kikubwa ambacho leo nilitaka ufahamu ni kwamba mbegu zimeanza kuota. Leo ni siku ya ngapi? Kwa sababu tunajifunza, lazima tufahamu. Tangu ile siku ya kwanza ilikuwa ni tarehe 1 mwaka mpya, lakini leo ni tarehe 5. Kwa hiyo mbegu zetu zina siku 4 ardhini. Tarehe 1 mpaka tarehe 2 ni siku moja, 2 mpaka 3 siku ya pili, 3 mpaka 4 siku ya tatu, 4 mpaka 5 siku ya 4. Kwa hiyo tayari mbegu zetu zina siku 4, lakini ikifika siku ya 6 tunaenda kuondoa haya majani ambayo tumeweka juu ya vitalu vyetu. Haya majani yote tunaenda kuyaondoa, lakini pia tutaenda kutengeneza shades. Tutatengeneza shades kwa ajili ya kushedi hapa juu, kwa ajili ya kuzuia jua. Jua likiwa kali sana wakati miche tumeitoa ikiwa wazi kidogo kunakuwa na changamoto, lakini bado pia mvua ikinyesha kwa kasi sana kunakuwa na changamoto kubwa. Kwa hiyo kikubwa leo nilitaka tu nikwambie katika zoezi letu lile ambalo tumeanza nalo siku 5 zilizopita. Basi mbegu zetu zimeanza kuota. Usisahau kusubscribe kwa sababu kila kitu kinachoendelea kupitia project hii lazima nikuambie. Lengo kubwa ni kufundishana. Tuelewe tangu prosesi ya mwanzo kabisa jinsi ya kusia mbegu, kuandaa vitalu, kusia mbegu, jinsi ya kumwagilia maji, jinsi ya kuhudumia vitalu vyetu mpaka tutakapotoa miche yetu kutoka kwenye vitalu na kupeleka shambani. Usisahau kusubscribe kwa sababu ni muhimu sana. Wewe utaendelea kupata mafunzo haya free of charge kupitia channel ya Sir Wilson. Basi nikutakie jioni njema na Mungu akubariki sana popote ulipo. Shalom. Shalom.